Kiwanja.
28 Mei, tarehe
Kumbe kwenye kabumbu
Yeah.
28 Mei 2013 tulimpoteza Albert Mangwair.
Yeah.
Tumefungua leo na ngoma ya BBM Black Beauty Mode na tumezungumza vitu vingi sana. Ni mmoja wa brothers wetu ambao ameinspire vijana wengi sana. Unajua Country Boy pia ana saa yake moja ambayo aliachiwa na Albert Mangwair na alisema hatoivaa muda bado, ila kuna siku atakuja kuivaa.
Hiyo saa eh?
Huyo ni Country Boy, Country Wizzy au vipi? Lakini sisi tuko na Young Lunya Chamalo Mbuzi, inabidi nimcheki hapa kwa sababu Young Lunya ujue ana ngoma yake ile ya simu lakini pia kuna ngoma ya Dully Sykes akiwa amepewa shavu na Albert Mangwair na
YL, yeah. Simu zinaita sana kwake. Napokea simu. Yeah. Kutoka Bongo Records, au sio record label pale.
si ndio?
Yeah, ilikuwa ni ngoma kali sana pia.
Of course. Kwani mcheki Mbuzi kwanza hapa tu naye tumsikie
Kwamba inspiration ilitoka huko.
Chamalo on this one.
Yeah, mipunga pia inaingia.
Kwa nani?
Of course, lakini kuna watu wengi pia ambao wanajivunia ujue maisha ya Ngwea.
Yeah.
Ujue ule uchanaji sio swala dogo.
Yeah.
YL
Oi, inakuwaje?
Chamalo uko poa?
Kama kawa ni aje?
Live Planet Bongo, my brother Rich Msafi hapa.
Yawa, noma noma sana, ni aje?
Si ndio simu zinaita?
Simu zinaita sana.
Noma sana mzee wangu. Bana, leo tarehe 28 Mei 2013 tulimpoteza Albert Mangwair. Kwanza ningependa kusikia kutoka kwako hiyo siku ambayo unapata taarifa ya kifo cha Albert Mangwair, ulikuwa unajishughulisha na nini? Ulikuwa wapi na ulifeel aje at that time?
Nilikuwa Mikocheni kwa kina Country Boy, nakumbuka Ngwea nilimuona mara ya mwisho kama wiki 2 before hajafariki, au wiki 2 au wiki 1, alikuwepo Mikocheni, alikuwa amelala chumbani. Kwa hiyo mimi nilienda pale Mikocheni kwa kina Country nikamkuta amelala. Nikasema nitaongea naye akiamka, and then nilivyotoka nje baadaye akawa ameshaondoka, na alikuwa kesho yake kama ndo anasafiri kwenda South Africa. Kwa hiyo akawa ameshasafiri kwenda South Africa, na ndo ilikuwa moment ya mwisho ambayo mimi naikumbuka Ngwea, nilimuona tu akiwa amelala. So baadaye baada kama wiki 2 hivi ndo nikaja nikasikia kwamba amefariki, na nilikuwa still niko pale pale Mikocheni kwa kina Country Boy. Kwa hiyo nilipata taarifa nikiwa kwa kina Country Boy, nilikuwa na kina Babu nani, ilikuwa siku ya huzuni sana.
Si ndio? For sure. Ay, kweli. Imepita kama miaka 12 fulani hivi. Ngwea still jina lake linatajwa sana kwenye hip hop na wanakuja vijana wengi sana, vizazi vingi vinakuja, mmekuja nyinyi hapo, lakini still jina lake linakuwa liko pale pale akiwa kama bado ni mfano wa kuigwa. What's so special about Ngwea kwa ambaye wewe ambaye labda ulibahatika pia kumuona?
Alikuwa na uwezo mkubwa sana wa kuandika, I mean ku freestyle. Alikuwa na uwezo pia kama akiamua kuandika, alikuwa na uwezo wa kuandika vyovyote anavyojisikia na ika make sense, umeelewa eh? Kwa ambao walikuwa hawamjui Ngwea, alikuwa ndo rapper ambaye alianza kwa kipindi chake alianza kufanya rap melody, kitu ambacho alikuwa mbele ya muda sana, vitu ambavyo vinafanyika miaka hii sasa hivi. Kwa hiyo alikuwa rapper mzuri sana, kwa watu ambao wamfahamu watakuwa wajue. Alikuwa rapper ambaye anaweza akafanya chochote kwenye beat yoyote.
Si ndio?
Yeah.
Vijana wengi walokuja wakionekana kwamba ni new Ngwea, new Ngwea, new Ngwea. Kuna ambaye ana deserve kuwa na hiyo title ambayo alikuwa nayo yeye au kile ambacho yeye alikifanya kwenye sanaa yake?
Yeah, mtu anaweza akajifananisha naye lakini hawezi kuwa Ngwea. Yaani hakuna mtu yoyote anaweza kuwa mtu yoyote. Hakuna mtu anaweza kuwa Lunya, hakuna mtu anaweza kuwa Ngwea, hakuna mtu anaweza kuwa Country Wizzy, hakuna mtu anaweza kuwa mtu yoyote. Kujifananisha na mtu haimaanishi umekuwa huyo mtu. Unaweza ukajifananisha kuwa kama inspiration kwamba bwana mimi najifananisha na huyu kutokana na najaribu kuwa inspired na vitu ambavyo amevifanya. Lakini Ngwea atabaki kuwa Ngwea, kutokuja kutokea Ngwea mwingine. Ngwea ndo huyo alishaondokaga. Na ni kitu kizuri kujifananisha naye kwa sababu alikuwa ni msanii mzuri. Umeona? Kwa hiyo kama kuna msanii mpya anasema yeye anafanana na Ngwea au anajifananisha na Ngwea au anakuwa inspired na Ngwea, kwa upande wangu mimi naona ni kitu kizuri sana.
Si ndio? Ring ring, siku hizi napokea simu.
Zinaita sana.
Anyway, before we discuss simu ambao tunaweza tukahisi labda umepata inspiration kutokea kwa the great Albert Mangwair. Lunya, ikitokea siku umelala zako ukaamka ukatamani kurudia kazi ambayo ameifanya Albert Mangwair back in those days, kama tu kumuenzi na kuappreciate makubwa ambayo ameyafanya kwenye game, utarudia ngoma yake ipi na kwa sababu zipi?
Nitarudia Ghetto Langu. Kwa sababu vitu alivyoviimba kuhusiana na geto lake, alikuwa anazungumzia kwamba ana geto kali.
Mimi nitazungumzia geto langu kwa sababu nina geto kali pia. Kwa hiyo yeah, of course ni ngoma ambayo pia nilikuwa naipenda kuisikiliza, ilikuwa inavutia. Mashairi yake yalikuwa ni ya kusisimua, na mashairi ya kutamanisha kujua kwamba wanatamani kujua Ngwea hilo geto analizungumzia likoje, umeona. Kwa hiyo kama ikitokea na nafasi nyingine ya kurudia wimbo wake ukiachana na simu, kwa sababu tayari nilisharudia wimbo ambao moja kati ya wimbo ambao nilikuwa naupenda wa Ngwea ni Simu, umeona. Lakini Geto Langu ni wimbo ambao nahisi nitaufanya vizuri sana kwa sasa hivi kutokana na geto langu lilivyo.
Alright, wakati unarudia simu, moment ilikuwaje? Kitu gani hasa ulikiwaza? Na kuna mtu ambaye ni wa karibu na Ngwea ama ndugu yake ulienda kumuuliza ama kumuomba kibali cha kurudia kazi yake?
Hapana, kwa sababu mimi nilifanya kama sampling ya chorus ambayo ilikuwa imefanyika. Wimbo nilikuwa nisha record, siku hizi simu zinaita, lakini kwa kuwa nilikuwa nazungumzia simu ndo nikakumbuka ule mstari wa kwenye wimbo wangu kwamba ring ring kila saa napokea simu zinapigwa kwa fujo mpaka napata wazi, ndo nikauchukua nikasema ngoja niuweke kama kufanyaje kupay homage, umeona, kwa sababu ya kitu alichokifanya na nini na kukumbusha watu kitu gani kilifanyika.
Si ndio?
Alright.
That's good washikaji zangu YL Chamalo Mbuzi. Kwa haraka haraka mzee wangu. Tutegemee tribute yoyote mtakuja kuifanya kwa sababu wewe hapo pamoja na Country Boy inawezekana sasa hivi familia kwanza yenu ya Country Boy hiyo ndio inawezekana ndo watu ambao mlimuenjoy sana Ngwea kwa ukaribu zaidi kwa sababu hata stori zake mingi mko nazo. Kuna plani yote huwa mnafanya siku ya kwa mfano kama leo ikiwa ni siku yake ambayo alifariki, huwaga mnafanya kitu gani nyinyi au mna mpango gani wa kuja kufanya?
Ndio. Yeah, tunamkumbukaga sana kwa sababu tunakaaga sehemu ambayo tulikuwa tunakaa naye Mikocheni, kuna chimbo letu ambayo tulikuwa tunakaaga naye mara nyingi. Ikitokeaga situation kama hizi au siku kama hii ya kumkumbuka, tunakuaga kwenye hiyo sehemu ambayo tulikuwa tunakaaga naye. Kwa hiyo tunakunywa, tunamwaga pombe chini kumkumbuka, kumwenzi, umeona, kwa sababu yeye mwenyewe pia alikuwa mtu wa mitungi pia.
Sure.
Kwa hiyo yeah, tunamwaga pombe chini, tunamkumbuka, tunamuenzi kwamba da angekuwepo hapa tungekuwa naye sasa hivi. Alikuwa mtu mcheshi, alikuwa mtu wa story, alikuwa pia mtu wa kupatanisha watu, yani kwamba alikuwa hapendi kuona watu wamegombana. Ilikuwa akiona mtu yoyote kagombana na mtu yoyote lazima atakutafuteni vyovyote, atawadanganya, atawa njoo hapa, njoo hapa. Kuna kila mtu kwa muda wake bila nyie kujua, kumbe anawaita anataka kuwapatanisha. Kwa alikuwa ni mtu wa hivyo.
Da.
Kwa hiyo hiyo siku inakuwaga ni siku ambayo tunataka tuwe cool, kama yeye mwenyewe alivyokuwa anapenda kuwaona watu.
But a big time my brother. Sasa next project mzee wangu lini ya kwako?
Next project ni deluxe album ambayo natarajia kuiachia hivi karibuni. Kwa hiyo yeah, soon, soon enough, yani kama mwezi wa 6 hivi nilikuwa nimeplan kuachia deluxe album.
Si ndio?
Yeah.
Tunaenda zetu kwa JP 2025.
Yeah, of course, sasa hivi hapa ndo najiandaa hapa najiweka sawa.
Si ndio? Sasa Jux harusi yake leo, mbuzi lini?
Mi bado nipo kwanza. Unasema? Bado nipo.
But thank you for your time, my brother.
Asante sana, asante.
I'm in here. That's YL Mbuzi Chamalo on this one.
Yeah, that's why noma sana.
Ameconfirm hapo kwamba kumbe alimpitia kidogo Albert Mangwair
Albert Mangwair kwenye chorus ambayo alifanya Prince Dully Sykes, brother man.
Oh yeah.
Nyingi sana kwa sababu ukisikiliza hii hapa anapokea simu ya kwake Albert Mangwair, pia ni Bongo Records Forever pia ya mtu mzima P-Funk Majani. Unaikumbuka pia promoter na pia kwake Professor J pia ilitumia
Si ndio?
Eti promoter na babe.
the same beat pia. Sasa tuko na Prince Dully Sykes, brother man, atuambie kwa upande wake tarehe ya 28 ya mwezi Mei kwamba kumbukizi ya kifo cha Albert Mangwair ni vitu gani ambavyo yeye huwa havisahau na anavikumbuka kinoma kutoka kwa mwanetu.
Ni mtu ambaye kiukweli namkumbuka sana. Mangwair alishaniandikia mpaka mistari, japo sikuwahi kuitoa, lakini hata mistari ambayo nimefanya naye kwenye ngoma ambazo nafanya naye pia alikuwa anaongeza kuandika, kama action kwa mfano, hey hey Ray Ray give me some action, nikaishia pale nikasema hey hey Ray Ray give me some action, akatoka Ngwea akasema BTM Akona MJ Bonge Production, nikaona okay, kaiongezea pale. Kwa hiyo Ngwea alikuwa ni, sijui niseme multi talented, ni mtu alikuwa na vipaji vingi sana. Multi talent. Yani yule jamaa alikuwa kiukweli anaweza kuandika, anaweza kuimba, anaweza kurap. Alikuwa na akili. Mimi nilikuwa namuitaga Chogo. Naambia naita Chogo, ili Chogo ndo lina maakili yote humu ndani ujue. Ananiambia, alikuwa ananiambia hivyo. Ngwea mwanangu sana. Yani naweza nikamkumbuka kwa vingi sana kwa sababu pia Ngwea alikuwa sio mchoyo. Ngwea alikuwa anaweza akapiga show zake huko akakiona Baby D, Baby D, kwa sababu alikuwa anaitaga Baby D, Baby D Anton. Baby D, Baby D, njoo bwana, inakuwaje, njoo ungana na sisi kunywa, enjoy, kula.
Action washikaji zangu, mmesikia hapo kina dada wanampenda hadi mama anaomba wapunguze.
Too much.
Of course, Dully amesema kwamba kwenye verse yake ambayo amefanya kwenye Action kuna baadhi ya mistari pia ambayo Ngwea ndo alimbless.
Alimpa hey, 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 give me some action.
Pale ambapo anasema kwamba hey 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 nimezama action biti ya Mako na MJ Bonga Production hey
MJ Bonge Production
Imagine.
hey.
Give me some action.
Sema Ngwea alikuwa kiboko.
iko blessed sana.
One of the best artists ambaye kusema za kweli na wish ningefanyaga naye interview ni Albert
Oh yeah.
Albert
Mangwair. Natamani
Albert Mangwair.
Mangwair.
ningemkuta angeenjoy kwanza.
Na kupitia hii siku acha mimi nitoe tamko, au sio? Kwa sababu Planet Bongo ina love ya hip hop, ina love ya rap na kila kitu.
Oh yeah.
Bana, mimi sipendi sana kuona vijana wapya ambao wanaibukia sasa hivi, kila mtu akiulizwa anasema mimi ni Ngwea mpya, mimi ni Ngwea mpya. Ngwea baki kuwa Ngwea tu. Sio kwa
Jitafuteni
Kifupi ni kwamba
ubaya.
kivyenu.
Kwa inspired, lakini usivae yale mamlaka ambayo alikuwa nayo Albert Mangwair, alafu pia aufanye vitu ambavyo alivifanya mwanayetu, kwa sababu noma.
Si ndio? Kwani mamake Ngwea yeye anasemaje?
bana, huwa kuna vitu vinafanyika ikifikaga siku kama hii katika swala zima la kumwenzi, kumfanyia dua na sala ndugu yetu Albert Mangwair tarehe 28 Mei kila mwaka.
Yeah.
Sasa we have mamake Albert Mangwair atuambie leo nini kinafanyika katika swala zima la kuenzi ama kumwenzi mwanae Albert Mangwair.
Tutaenda tu kanisani na misa tumeomba kwa wiki nzima, ilikuwa inasomwa kwa ajili yake, kwa sababu adhimisho la kama kipindi cha nyuma tulifanya kushirikisha pamoja na baba mzazi Kenneth Mangwair, maana kwa kipindi kirefu yeye tulikuwa tujaweka kumbukumbu kwa ajili yake. Ndio mwaka jana mwezi Disemba tarehe 27 watu wakakesha hapa wanakwaya, na kesho yake tukawa chakula kimepikwa na watu wakaalikwa majirani na wengineo wenye mapenzi mema pia wakawa wamefika hapa, tukawa tumekula chakula kwa pamoja. Kwa hiyo safari hii tumefanya tu kuomba misa kwa wiki nzima, na kesho asubuhi tuenda kanisani. Baada ya pale tutaenda makaburini pale kwa ajili ya sala. Katekista atatuongoza kwa sala katika kaburi la baba mzazi pamoja na Albert Mangwair. Baada ya hapo tunarudi tu nyumbani.
Bana, Albert Mangwair alimfanya Fid Q akafuta verse zake mara kadhaa kwenye hili goma.
Kisha kama CNN
Na Fid anathubutu ya kusema ya kwamba ndo msanii pekee ambaye alimfutisha verse zaidi ya mara tatu kwa sababu ilikuwa balaa.
iko wazi.
Yaani yeye amechana verse zake kachana sana, afu mchizi alipodondoka kwa tukaanza na code moja. Bas to location to a code smeka, watu wana pesa nyingi na tamani jiteka ni mamondo mama na sitita nini na nini.
Kodi Someka. Kwa ukali wa vesi ya Ngwea, hata kama ingekuwa ni wewe ungefuta vesi.
Oya. Hapana, mimi ningemalizana naye. Mimi kwenye uandishi mimi mbaya
Ungefuta vesi.
Sikiliza.
ujue.
No,
Sijaamua tu.
Naelewa, lakini sio kama Wangwea.
we ungefuta.
Waandishi gani? Labda waandishi wa habari. Big shout out sana pia kwa Q the Don, au sio? Amekiwasha sana hapo pia, sauti yake imesikika hapo.
Si ndio?
We gotta love it, man.
Oh yeah.
Si ndio sasa washikaji zangu, tena kulianza sala pili la Planet Bongo.
Yeah.
Sisi ndo watu ambao tunakwambia tuna enzi vya home, tuna enzi vitu vya vinavyohusu Bongo Flava, and that's why sisi watu tuna appreciate kile ambacho kinafanyika.
Yeah, yeah.
Niambie nani anakumbuka kama leo ilikuwa ni siku ya Ngwea? Only this hapa. Big up shout sana kwa Mauki 26. Jana simu yako nimepokea usiku wa manane sana, analia. Leo siku ya Ngwea kesho. Nikamwambia tulia, tulia, kesho
Big
Tulia baba.
tutamaliza.
shout out pia kwa Mama Mangwair, Albert Mangwair pia yuko pande za Morogoro pale.
Kwa ushirikiano.
Na hiyo amezungumza kesho, ilikuwa ni siku ya jana, anaizungumzia leo sasa. Ibada inafanyika pale Kionda, au sio?
Si ndio? Si ndio?
Washikaji ukiwa unatoka pande za Msamvu pale, mkono wa kulia pale makaburi hapo Kionda pale. So unaweza kupita ukaungana na familia tukamwenzi bwana wetu pia.
Si ndio?
Yeah, yeah.
Washikaji zangu, basi toa code, so location tusomane kupitia 0683 80 29 66. Planet Bongo ndo hii hapa, sala pili tunaeleza kama ifuatavyo. Professional DJ Dea amejawa na hasira za kutosha kabisa. Mimi hapa ndio Msafi, msafi ni moko maji ameloa. Februari binti Omari ukimtaka huyu hapa.
Oh yeah. After kibajaji, professional DJ D akanambia hivi.